Wamepitia na hii pesa tu, mkipata pesa zenu hapa Mombasa leo. Tumebakisha vijana 6,000 ndio tufike vijana 120,000 wanaofaidika kwa hii mradi ya mpango ya Nyota. Tuko na program ingine, na kabla sijaenda kwa hiyo program ingine, niko hapa na waziri wangu Salim Mvurya, yeye na Mheshimiwa Oparanya ndio wanaendesha hizi program. Hiyo program sasa ya on the job training, kuna program ingine ya recognition of prior learning, tuko na program inayofuata ya access to government procurement opportunities. Tunazungumza na ninyi hapa, lakini wenzenu wengi hawajapata nafasi kama vile nyinyi mmepata nafasi. Mimi nawazungumzia wale wako nyumbani ambao hawajapata nafasi mliopata nyinyi, ya kwamba hata na wao hatujawasahau, tuko na mpango yao. Tafadhali muwaeleze wasife moyo, bado tuko na mpango awamu ya pili, awamu ya tatu, mpaka tuhakikishe ya kwamba tumewafikia vijana 820,000. By the end of this year we will have covered 820,000 young people under this program of Nyota. Nataka nimuulize Mheshimiwa Salim Mvurya awaeleze hawa vijana recognition of prior learning, on the job experience, access to government procurement opportunities. Wale vijana ambao hawako hapa, waziri, how will they be roped in? How are they going to be part of that other program?
Asante sana, Your Excellency. Vijana hoye! Vijana hoye! Mheshimiwa Rais, kwanza asante sana kwa sababu kwa mara ya kwanza katika nchi yetu wewe umebuni mradi ambao haubagui vijana. You've designed a program that is accessible and it is transparent. Baada ya hii business support, tuko na ile sehemu ambayo inatafuta vijana wale ambao hawana ujuzi lakini wangependa kuwa na ujuzi. Kuna vijana wengi, Your Excellency, katika nchi yetu ambao wangependa kuwa makanika, wengine mambo yao ya saloon na mambo mengine mengi electrical, lakini hawajapata nafasi ya kusoma. Katika kitengo cha pili tunasaidia vijana ambao wako katika namna hiyo, na kupitia hiyo hiyo 254 unachagua on the job experience. Na hawa ni vijana, Your Excellency, ambao wakisha pita zile hatua tutaweza kuwaunganisha na kampuni, tutaweza kuwaunganisha na wanabiashara katika ule utaalamu. Kwa mfano, kama wanataka kusomea mambo ya mechanic, tutawaunganisha na local garage ambayo iko katika wale master craftsmen, na watasoma pale kwa miezi 6. Katika hiyo miezi 6, Your Excellency, kila mwezi watalipwa shilingi 6,000 ili kumudu hayo masomo. Kwa hivyo, Your Excellency, kwa ufupi, kijana mmoja ambaye atakuwa kwa hiyo program, serikali ya Kenya itamlipia 36,000 kwa hiyo miezi 6. Alafu baadaye watafanyiwa utahini, watatahiniwa, watafanyiwa assessment ili wapatiwe certificate, nao waweze kujulikana ujuzi yao, ujuzi ambayo sasa watakuwa wamefanya kwa uzoefu, na waweze sasa kuingia kiwanjani kufanya biashara ama kuajiriwa katika kazi. Your Excellency, kufikia leo wakati ulifungua hii program ya mambo ya on the job, kufikia leo kuna vijana 306,708, 306,708 kufikia leo ambao wametuma maombi, na kwa jumla tukijumulisha na wale walituma mapema, tuko na vijana 573,584 kufikia asubuhi ya leo. Na katika hawa vijana tutaweza kuchukua wale 90,000 ambao watafaulu kwa hatua ya pili. Your Excellency, pia katika kitengo kingine tuna vijana wengi wa taifa la Kenya ambao wana ujuzi, wengine ni wajenzi, wengine wanafanya mambo ya mechanic na mambo mengine, saloon kuendelea, lakini hawana certificate. Kazi wanajua na certificate hawana. Katika hii program, Your Excellency, vile ulivyo design ni kwamba vijana hao tutawaweka kwa mpango wa recognition for prior learning, ambayo vijana wenye ujuzi watafanyiwa assessment na vitengo ya serikali, na serikali ya Kenya italipa ili waweze kupata certificate na waweze kutambuliwa. Na kitengo ya mwisho ni wale vijana 600,000 ambao sasa watasomeshwa mambo ya zabuni, wafaidike kwa serikali gatuzi na serikali ya kitaifa. Your Excellency, umefanya hivi kwa sababu wewe unafahamu mahali Kenya inaenda. Ile yale maono yako ni maono makubwa ya taifa la Kenya liweze kutoka ulimwengu wa tatu liingie ulimwengu wa kwanza. Na katika safari hiyo, Your Excellency, hutaki kuacha mtu yoyote nyuma, na ndio maana hawa vijana wa Kenya katika safari ya Singapore hutaki kuacha hata mmoja wao. Leo hii wanapopata biashara yao, hawa vijana they will not be available kwa maandamano, kwa sababu tumeona wengine wanatamani hawa vijana ili wawapeleke kwa maandamano. Hawa wanabiashara hawawezi kuenda kwa maandamano. Hii nyota iendelee isiendelee? Hebu nione nyota iendelee isiendelee? Rais Ruto aendelee asiendelee? Mungu awabariki, asanteni sana. Thank you very much, Your Excellency. Thank you.
Thank you, Waziri. Sasa mmeelewa mambo. Wale vijana walio nyumbani, vile nyinyi mlio hapa mlifanya *254# mkaenda kwa business support. Sasa iko nafasi ingine, *254#, enda kwa on the job training, ama enda kwa recognition for prior learning, ama uende kwa maneno ya access to government.